Hivi Royal Media inione. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Nimesikia uongo mingi hapa, lakini mimi nawashukuru wanabunge kwa sababu nyinyi mko na utulivu. Mumetulia mpaka msema ukweli ameingia. Sasa nimeingia, nataka niwaambie ukweli.
Bolere
Vitu zinafanyika na William Samoei Ruto hawezi sema. Vitu zinasemanga hapa. William Samoei Ruto hawezi sema, lakini ameniruhusu mimi naweza sema. Kwa sababu mimi ndio bunge Prime Minister. Mimi ndio naweza sema. Mimi ndio nasema kitu ya Ruto hawezi sema.
proceed.
Kwa hivyo hii anataka kusema, hii ndio Ruto angefaa kusema leo, lakini hayuko karibu. Point number 1. Nimesikia mtu anateta hapa mambo ya bei ya gas na anaishi kwa nyumba ya anko yake. Gas utapiga nayo kwa uwanja Jacaranda?
Hawezi.
My friend. Tunaangalia tu mwenye anaargue mambo ya gas, unaona tu wenyewe huyu ni mtu ako na familia. Lakini mtu amekuja Nairobi jana na Uhuru bag kwa mkono.
Nyumba
Analia bei ya gas. Hata Ruto arudishe gas 100, utanunua? Umejua kuna watu wengine hii Kenya wanawekea Ruto blame. Hata sasa Ruto arudishe gari ikuwe one bob, kuna wenye watakosa gari hii Kenya kwa sababu hauna bob, lakini unapinga Ruto. Mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii na Wamasai, wale watu wote wa ODM, sisi Ruto Raila Amolo Odinga alituacha kwa two term kwa broad based government, na tuko kwa broad based. Nani madam, nyamaza nimalize ukuje useme.
aende oleke.
Usimtusi. Raila Amolo Odinga alituacha kwa two term, na mimi niko hapo mahali Raila aliniwacha, mpaka Raila mwenyewe nimuone kwa ndoto aniambie toka kwa Ruto, na si ati Bukusu anakuja kuniambia ati Raila aliniambia. Raila aongee na Sifuna awache Winnie Odinga. Kwa hiyo Raila ni mzee mjinga aje? Hiyo ni broker ya mtu hiyo. Raila aongee na wewe alau upigwe Kisumu. Bwana una spirit ya Raila. Hiyo ni broker ya siasa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wana ODM, tuna support Ruto through ODM. Usiende mkono mtupu. Mimi ni mtu wa ODM, lakini Raila niwacha kwa Ruto. So na support Ruto, lakini mimi ni mtu wa ODM. Na Ruto ndio two term. Na nataka kuambia Wakenya leo ili mjue ni kwa nini Ruto atashinda na atashinda aje. Angalia watu wa one term, itakuonyesha ushindi ya Ruto. Ukiangalia watu wa one term unaweza analyze one on one, one by one. Ukiangalia mzee James Orengo, huyo ni mtu alikuwa kwa siasa wakati Ruto alikuwa class 2.
Hey, yawa.
Kalonzo Musyoka alikuwa kwa politics wakati Ruto alikuwa class 1. Vitu zenye walikuwa wanataka kuachieve hawajaachieve hadi wa leo. Kalonzo alipata tu opportunity kidogo, akajenga jela pale, imebeba Wajaluo na Wabukusu.
Menye taya.
Ndio wamejaa pale. Kwa sababu Mkamba hawezi fungwa.
Menye taya.
Mkamba anafungwa kazi ya kuiba tairi unaweza fungwa?
Ineno ka onge gimoro ma splash ma.
Hauwezi fungwa. Kwa hivyo ile jela imebeba Wajaluo na Waluhya. Hiyo ndio nafasi ya Kalonzo alipata. Bado mpaka saa hii anasema anataka upresident.
Akasema alikuwa ndio.
Gachagua naye hana mbegu ya nini ya kukua kiongozi. Gachagua tangu azaliwe, ile uongozi alipata ya kwanza ni LDU ya kubeba rungu, kuchapa vijana. Hiyo ndiyo kazi yake. Ndio kwa maana hata saa hii dressing code yake si ya kiongozi.
Kuiba mchele.
Saa hii ukimuona amevaa koti, anafunga msipi kama gunia nusu ya mahindi. Gunia imekaa hivi. Hiyo ni Gachagua. Hiyo leo amevaa vizuri sana. Gachagua akivaa vizuri sana koti imekaa kama ya mahindi. Kesho akivaa vizuri koti imeanguka hii side. Gachagua kwanza anafaa kupewa cheki ya kunyorosha koti yake. Gachagua hata ikuwa president, mtatuletea shida hii Kenya. Sasa Gachagua ameenda ku represent America. Koti tu iko huku nyuma, koti. Koti iko huku nyuma. Koti yenye unaweza mtai mkate polepole, utengeneze nayo tena kitambaa ya meza mzima. Hiyo iko tu nyuma ya Gachagua akitembea. Koti iko tu nyuma. Akitembea na songa songa, songa songa anaweza jificha kwa koti yake. Mimi nataka niwaambie, usituletee shida hii Kenya bwana. Gachagua sio kiongozi. Haya, mwingine sasa anasema ni party leader. Party leader utakuwa na unasema harambee, mimi ni party leader, na unawacha microphone unaenda kukunywa chang'aa kwa mtungi, ndio unarudi tena. James Aggrey Orengo. Alafu sasa hii amechukua mabloggers.
Kutoka North Kamkago Ward, Orera Ward wameenda kuadvertise Siaya. Mimi natoka Siaya. Hiyo mashine ya kutengeneza mchele iko wapi? Mtu wa North Kamkago mwenye ameshinda kwa kunia Jacaranda atamvaa overall ako Siaya anatuonyesha Siaya.
Splash. Mara cool, cool.
Hata hajui barabara ya kutoka Luanda kwenda Yala. Waambie. James Aggrey Orengo, mimi nakuambia kwa heshima baba yangu, ile kazi yenye tulielewana umefanya na yenye unafanya tulielewana. Tulielewana utupeleke Songa Songa Siaya. Hiyo ndio kazi tulielewana. Tulielewana utupeleke Kidero ya Suba. Nikimalizia Mr. Speaker, point moja. Namaliza dakika moja tu. Nataka kuongelea hii mambo ya Wakamba na Waria. Na mimi nataka niwaambie, na sijatusi mtu. Kwa hao watu wawili mnasema ati maforeigners ni wabaya. Hii Kenya maforeigners ndio wanatusaidia. Angalia Eastleigh, foreigners ndio tunawajengea, tunapata kazi. Wamama wetu wanawafulia huku.
Burundi kahawa.
Wa Burundi wanatunyoa kazi yenye Mjaluo hawezi fanya. Mjaluo kazi yake ni kuvaa suti asubuhi na kwenda tao. Burundi ndiye anafanya kazi ya kuuza kahawa. Na wa Burundi sasa ni werevu hata kushinda Wakikuyu. Wanauza mandazi na chai, ikibaki wanapelekea familia. Leo kazi ni mbaya, kaeni chini mkunywe chai na kahawa. Mkikuyu, kwanza nimalize siku. Mkikuyu bado anauza nguo ya maiti Gikomba. Kwa hivyo mimi nasema kwa hii mambo ya vita ya Wakamba, Wakamba na nini na Oria, mimi na support Oria.
Na dawa ya mende.
Na support Oria. Mupige hao Wakamba sana. Na wakuja Nairobi tunawaambia twendeni maandamano mpaka hiyo uongo yao iishe. Hakuna kitu yenye Wakamba watusaidia nayo. HP ni wewe. Na kitu ya mwisho nataka kusema. Kitu ya mwisho nataka kusema. Kitu ya mwisho nataka kusema. Amilo Gesa Gesa. Amilo Gesa Gesa. Heshimu Gladys Wanga. Heshimu Gladys Wanga. Wachana na Wanga venye matako zimewachana. Na ukiendelea nitakuambia maneno mabaya sana.